Na uhitaji mkubwa wa kuonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwanza tunashukuru sana kwa kupata fursa hii, kwa sababu mchakato huu mpaka tunakuja kuonana na Mheshimiwa Rais tulianza karibu tarehe 30 Aprili, tukijadiliana na wadau mbalimbali kuhusu masuala ya utawala bora, uchaguzi, haki za binadamu, na tukawa na mapendekezo mbalimbali ambayo wadau waliona tutafute namna ya kuyawakilisha na kuyafikisha kwa serikali, kwa sababu tuliona ni mambo ya msingi, hasa ukizingatia tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, na tukaona commitment yetu ya taifa letu katika jumuiya za kimataifa, kwenye mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo tulikuwa na mambo mengi, sio uchaguzi tu, mambo mengi yanayohusu haki za binadamu na changamoto mbalimbali zinazohusiana na sheria zetu na kanuni za uchaguzi, ambayo mambo haya hayakuwa ya TLS. TLS iliratibu tu, lakini yanajumuisha vyama vya siasa, baadhi ya vyama vya siasa ambao ni memba wa TCD, lakini vile vile yanahusisha CCT, wadau kutoka CCT, yanahusisha wadau kutoka TEC, wadau kutoka BAKWATA, wadau kutoka Shura ya Maimamu na baadhi ya CSOs, ambao kwa pamoja tulikaa tukayajadili kwa mapana, tukasema ili kuona namna gani kama taifa tunarudi kuwa pamoja, tuyawasilishe kwa Mheshimiwa Rais ayapokee na kuona namna gani tunaweza kwenda kuanzia hapo tulipofikia. Kwa kweli tumefika leo, tumepokelewa vizuri sana na Mheshimiwa Rais, na ametumia zaidi ya masaa 4 au 3 na kuzungumza nasi, kutusikiliza tukiwasilisha hoja hizo ambazo ni nyingi, kwa sababu kuna za kikatiba, kuna za kisheria, kuna za kikanuni, kuna za kijamii. Na Mheshimiwa Rais amekuwa msikivu, ametusikiliza, na hata labda tulipokuwa tukizungumza mambo ambayo nadhani mengine hayakuwa mazuri sana, bado Mheshimiwa Rais alitusikiliza kwa utulivu na alitujibu kwa ufasaha. Na kwa kweli kwa upande wetu tuna feel kwamba kwa kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Rais tayari ataona kwamba kuna segment nyingine ya taifa inafikiri kwa namna gani, na ataona namna ya kuyafanyia kazi. Kwa sababu kama nilivyosema, kuna mambo ya muda mfupi, muda wa kati, muda mrefu. Kwa hiyo ni tunayaacha kwenye mikono yake Mheshimiwa Rais ili aweze kuona kwamba ni kwa namna gani sasa tutaweza kuendelea mbele. Lakini kimsingi tumezungumza mambo mengi yakiwemo ya ndani ya kwetu. TLS kama mnavyoelewa, ni taasisi ambayo nayo ina changamoto zake ambazo tulizileta na kuziwasilisha serikalini zinahusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea katika TLS, lakini vile vile ku appreciate mchango wa serikali kwa TLS katika namna serikali ilivyochangia shughuli za TLS, ikiwemo ku enhance ile access to justice, ikiwemo kusaidia katika kuhuisha mifumo yetu ya kiteknolojia IT au digital platform za TLS, ambayo ni mambo ambayo kwa kweli tumeshirikiana na serikali kupitia ubia. Kama mnavyojua kwamba tuna ushirikiano, Memorandum of Understanding, kati ya TLS na Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tumezungumza, na kimsingi niseme kwamba exhaustively tumewasilisha kwa rais yale yote ambayo wadau wetu tuliokutana nao waliyawasilisha mbele zetu. Ameonyesha uongozi. Mimi niseme ukweli, tunaelewa kwamba sisi wakati fulani tunazungumza kwa ukali, akili zetu kulingana na mazingira yetu ya kazi na nini, na wakati fulani watu wanaweza wakafanya misconception, lakini rais ametuvumilia, ametuvumilia na ametupokea very positive. Kwa hiyo mtu akiniuliza hii hali unaichukuaje, mimi nasema kwanza imenitia moyo sana, kwa sababu ile mtu kukusikiliza tu ni hatua kubwa, kwa sababu hatuwezi kufikia muafaka kama hatujaanza kusikilizana. Kwa hiyo ukiona rais anakuita, anakaa na wewe 4 hours kujadili jambo, kukusikiliza, jua kwanza ameelewa concern yako. Inawezekana timing ikawa sio muafaka na sahihi kabisa, lakini ameielewa. Kwa hiyo mimi kitendo kwanza cha rais kutuita kwa kipindi hiki na kutusikiliza kwa namna alivyotusikiliza na kupokea yale tuliyoleta, kwa kweli ni jambo ambalo kipekee kama TLS limetutia faraja, na nitatoa mrejesho huu kwa wadau wote kwamba kwa kweli hoja zetu tumezifikisha vizuri mbele ya Mheshimiwa Rais, na tunatarajia kama alivyotuahidi Kama tulivyosema kwamba jinsi yalivyo kuna mengi na sio yote yanaweza kutekelezwa kwa haraka, lakini kuna baadhi ambayo Mheshimiwa Rais amesema ataangalia kuona namna ya nini cha kufanya. Ni jambo lililotutia moyo na binafsi limenipa faraja sana, kwa sababu nilikuwa kwenye pressure kubwa. Naona tuna mambo, wadau tumekaa, sioni nikiitwa kupeleka, sioni sijui nini kinachoendelea, sioni nini cha kufanya, lakini ile kuitwa na kuwasilisha ni hatua moja kubwa sana, kwa sababu saa hizi kitakachofuata ni kugonga tu mlango na kukumbusha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, na inakuwa na reference. Kwa hiyo moja kwa moja niseme kwamba ni hatua kubwa mno tumeifikia, kwa sababu tumewakilisha kwa zile konsani za wajumbe, tumeziwasilisha kwa mapana na marefu mbele ya Mheshimiwa Rais. Mimi kauli yangu ya msingi, tuelewe kwamba nchi yetu ni ya kikatiba. Uchaguzi ni zoezi la kikatiba, kisheria na kikanuni. Uchaguzi kupitia ibara ya 8 ndio sehemu ambayo mwananchi anachagua watu wa kumwakilisha. Uchaguzi kupitia, kwa hiyo mwananchi anashiriki kwenye uongozi wa serikali yake chini ya ibara ya 8 kwa kuteua wawakilishi katika ngazi ya kata, madiwani, ngazi ya jimbo, wabunge, na ngazi ya kitaifa wanachagua marais. Pale ndipo kushiriki wa wananchi. Kwa hiyo zoezi la kupiga kura ndio namna bora ya wananchi kushiriki katika kuendesha utawala na serikali yao. Jambo la pili, zoezi la kupiga kura ni zoezi linaloonyesha utashi wa wananchi kwa watu na nani wanataka awaongoze au kuwawakilisha. Na tatu, zoezi la kupiga kura likifanyika vema ndio mahali pekee panapoleta uwajibikaji wa kijamii. Kwamba jamii sasa inasema serikali yetu, bunge letu, halmashauri yetu ni kupitia zoezi la kura. Kwa hiyo sisi kama TLS tunaamini kwamba zoezi la kura au zoezi la upigaji kura ni zoezi la kizalendo. Kushiriki uchaguzi ni wajibu kwa mwananchi. Kupiga kura na kura ya mpiga kura kuthaminiwa ni haki ya mpiga kura. Kwa hiyo kura iwe na thamani, lakini wananchi tuwe na wajibu wa kupiga kura. Lakini tusichague watu. Usichague watu kwa sababu ya pesa, usichague watu kwa sababu ya kabila, usichague watu kwa sababu ya urafiki. Msikilize anaongea nini, mpime kwa uwezo wake. Usimwache mtu kwa sababu hana uwezo wa kutoa rushwa. Lakini lazima tujue kwamba ili tupate viongozi bora wanapatikana kupitia uchaguzi wa kidemokrasia. Kwa hiyo niwaambie wananchi kwamba zoezi la uchaguzi sio zoezi la kisiasa, ni zoezi la kizalendo, ni zoezi la kiwajibikaji. Ndio maana tunataka wote wawajibike, watende kwa haki, wazingatie kanuni, sheria na kuhakikisha kwamba haki zote za kikatiba zinazompa mtu kugombea au mtu kupiga kura zisikiukwe. Anayestahili kupigiwa kura apigiwe kura, anayestahili kugombea agombee, na anayeshinda atangazwe, anayeshindwa akubali kushindwa, na kama kuna jambo ambalo haliko sahihi afuate mkondo wa kisheria kwenda mahakamani. Ndio maana tumesema kwamba kuwe na hizi qualitative processes ziwekwe vizuri.